Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, anakubali kusitisha mapigano katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ni wakati ambapo awamu ya kwanza ya usitishaji mapigano imekamilika. Lakini pia kutokana na kukamilika huko hakuna makubaliano ya kusitisha vita tena. Lakini wakati huu kutokana na kile kilichopendekezwa na moja kati ya wawakilishi wa Marekani Bwana Witkoff, ambaye ametoa pendekezo la kusitishwa kwa mapigano katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani na Pasaka, ni wakati ambapo Bwana Netanyahu amekubaliana na wazo hilo. Nusu ya mateka wanaoishi na mabaki ya mateka waliokufa watatolewa. Hata hivyo, hii inakuja muda mfupi baada ya kumalizika kwa mkutano wa usalama wa saa 4 ulioongozwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, ambao ulikwenda sambamba na kumalizika rasmi kwa makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza usiku wa manane. Katika siku ya kwanza ya mfumo huo uliopendekezwa na mjumbe wa Marekani katika Mashariki ya Kati Steve Witkoff, nusu ya mateka walio hai na mabaki ya mateka waliokufa wataachiliwa huru. Mwishoni mwa mapendekezo hayo ni kwamba ikiwa makubaliano yatafikiwa na usitishaji wa kudumu wa mapigano, mateka waliobaki, walio hai na waliokufa wataachiliwa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, ilibainisha kuwa Hamas hadi sasa imesalia imara katika kukataa kwake mfumo huu. Hata hivyo, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kupitia ofisi yake amesema kuwa iwapo Hamas itabadilisha msimamo wake, Israel itaingia mara moja mazungumzo kuhusu maelezo yote ya mfumo wa Witkoff. Mazungumzo ya sasa ya Israel na Hamas ya kusitisha mapigano yamekwama. Hata hivyo, mapigano huenda yangeanza baada ya siku 42 ambapo ilikuwa ni siku ya Jumamosi mnamo Machi 1 kulingana na makubaliano yaliyopo mezani. Ikiwa Hamas haikubaliani juu ya mfumo mpya wa mazungumzo mengine, hayataifanya Israel kuacha kuishambulia Hamas, lakini pia kufanya mashambulizi popote wapendapo. Ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imesema kwamba kifungu hicho kiliungwa mkono na barua ya kando kutoka kwa utawala uliopita wa Marekani na pia kiliidhinishwa na serikali ya Donald Trump. Sasa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameona njia nyingine ya kuweza kutengeneza mpango wa kusitisha mapigano zaidi ni kufuatilia pendekezo la Witkoff la kurefushwa kwa usitishaji mapigano lililofuata tathmini kwamba katika hatua hii hakuna uwezekano wa kuziba mapengo kati ya misimamo ya wahusika ili kumaliza vita na kwamba muda wa ziada unahitajika kwa mazungumzo ya usitishaji vita vya kudumu. Haya yanajiri baada ya gazeti la The Jerusalem Post kuripoti mapema Jumamosi kwamba hakuna maendeleo yoyote yaliyopatikana katika mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Cairo na Israel inafikia mwisho. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.